Sasa ushauri wangu kwa Uhuru Kenyatta pamoja na President John Pombe Magufuli, Uhuru Kenyatta president wa Kenya pamoja na wa president wa East Africa wote, wa Afrika yote nzima. Wacha niseme hivi, naomba mnisikilize. Sasa ile pesa ambayo mnachaji, ile faini ambayo mnachaji wanaume ambao wametesa wakina mama ama watoto, mara wakina baba wameshika kwa kinguvu watoto, mara wakina mama, ile faini ile, zile pesa zinaenda wapi? Nawauliza zinaenda wapi? Kwa nini zile pesa zile, ile faini msikamate mkaikusanye mkajenga hizo nyumba nilizowaambia, hizo receptionist nilizowaambia za kusaidia wakina mama na watoto wenye wamekosa mahali pa kuishi, mara wenye hawana pesa ya kula, mara kuliko nani, ili wasiende kujiuzisha uzisha kwa wanaume, wasiende wakaje wakaumwe ukimwi na mambo mengine. Kwa nini hiyo pesa msijengesha hayo manyumba ili angalau probleme wakina mama zenye zinawakumba ama watoto zenye zinawakumba katika nchi zenu ama katika ya Afrika ili zipunguke? Kwa nini? Kwa nini mnazitumikisha mambo mengine? Mnaacha watoto wadogo wanaenda wanajiuzauza barabarani, wanaenda wanajiuza kwa wanaume, wanaenda wanapata ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Mnajua kwa sababu ni nini nimeongea sababu. Mara wamama wanaenda wanateseka, hawana pesa ya kula, yani chakula hawana, yani ni mambo shida mingi zinazokumba watoto wasichana, mara wa nani wakina mama. Kwa nini sasa hizo pesa msizifanyishe hivyo? Kwa nini hizo pesa msizifanye ziwe msaada wa kusaidia wakina mama wengine? Kwa nini hizo pesa msizinani mkaangalia namna za kufanya business ili zipande, ili ziwe nani, zi grow up, yani ziwe juu, kusudi zije zikasaidia hao wakina mama kusolve problem hao wakina mama pamoja na watoto? Kwa nini? Kwa nini msifanye hivyo? Kwa nini siwe hivyo? Kitu kingine, labda namna ya kufanya, hao wakina mama mkisha wasaidia na hao watoto wadogo, yawezekana labda mkawapatia kapesa kadogo. Unajua biashara, mkawafundisha namna ya kufanya biashara. Unajua biashara kidogo inaweza ikazala biashara kubwa. Inaweza ikazala biashara kubwa. Kwa nini msifanye hivyo na kuendelea kuwafuatilia? Kwa nini? Kwa nini mnangojea nani problem inaenda inakuwa double, inaenda inakuwa double? Mnapongojea problem inapokuwa double double double, ndivyo inavyoendelea kutirisha hatarini nchi. Ndivyo inavyoendelea kutirisha hatarini nchi. Na ndivyo itaendelea kuwa cost pesa ama kuwa cost more, ama kuwa cost more problem, more problem. Sasa tufanyeje namna ya kutoa hizo problem za wakina mama ama wasichana? Tufanyeje? Cha kwanza nimewaambia hiyo cha kujenga hizo nyumba katika kila mji, hizo receptionist, kusudi hao watoto wasiendelee kujiuza kwa wanaume, waje wakalale hapo kwa hizo nyumba, mwe mnawasikiliza shida zao na kuwasaidia. Tunasikilizana. Kitu kingine, wamama ambao wamepigwa na wanaume nani na waume zao, labda wamewaumiza ama wamfanyie, labda hawataki kwenda hawataki kwenda kuishi na waume zao tena, lazima waje kuishi katika hizo nyumba ili mwasikilize shida zao, mwasaidie na mkasolve hizo problemi. Kwa nini msifanye hivyo jamani? Kwa nini mnangojea wakina mama wengi njaa inawauma, wengi wanakufa, wengi wana shida inaendelea kuikumba nchi? This is so sad. This is so sad. And it is very, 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 very shameful to Africa. It is very shameful to Africa. Ni hatari kabisa na it is so sad. Kwa nini msifanye hivyo jamani? Kwa nini? Angalau tukifanya hivyo shida zitakuwa zimeshapungua katika nani? Yaani katika Afrika.
Angalau wasichana watakuja kuwa happy, angalau akina mama watakuja kuwa happy, hawatarudi kuteswa tena, hawatarudi kutendewa vibaya. Kitu kingine, kwa nini msistope hii mambo ya kwa nani, msitie law ya kwa against hii mambo ya kwenda kujiuzauza? Kwa nini msichape nani faini hao wasichana wakina mama wenye watakuwa wanaenda kujiuzauza? Unajua kwenda kujiuza ni mubaya. Mfano ukienda kujiuza, uwezekana labda haukuwa unaumwa ukimwi. Ya I understand kwenda kujiuza ni kwa sababu labda huna pesa, njaa imekuuma, labda huna pesa ya kodi, hivyo vyote problem ama domestic violence, hivyo vyote that's what the causing why unaenda unajiuzauza. Sasa kwa nini msichaje fine nani nyinyi serikali? Kwa nini msichaje fine hao wakina mama wanaoenda nani kujiuzauza? Mkisha build hizo nyumba zenye nimewaambia, mkatia hii law, mkachaji fine wakina mama ambao wanaenda kujiuzauza ama watoto ambao wataenda kujiuzauza. Na kitu kingine, mkachaji fine wakina baba wanaume ambao wanaenda wanalala na hao wakina nani, nao wakina mama, wanawaambukiza ukimwi ama wanafanya hayo nani hiyo uasherati, lazima mkawachaji. Ninashangaa katika nchi unakuta kumwemo hoteli ambazo ziko emo umara. Nimeshangaa juzi juzi nimeona huko Nairobi Kenya kumwemo hoteli ambayo inajiuza emo wa dada, inajiuza emo wa mama wenye wako na waume zao, wanaenda wanavara manguo uchi, mara nusu uchi, wanaenda wanakunywa pombe huko, ama wanaenda wanajiuza kwenye hoteli, wanafanya umaraya. This is so shameful, this is so sad. This must end. Hiyo umaraya lazima ikakatike jamani, hiyo umaraya lazima ikakatike. Ungana nami kwa against umaraya, ungana nami kwa kukata hiyo mambo ya kujiuzauza kwa wanaume ama wanaume kwenda kupatia pesa kina mama ama kina nani wa kina dada ase ili wafanye washe. Hiyo mambo lazima ikaende. Lazima ikaende. Ungana nami tukafight haya magonjwa ya zinaa, mara HIV, chlamydia, syphilis, haya mambo yote ili vije vikapungua. Tunasikilizana kusudi tupungue haya magonjwa yote katika Afrika. Tutafanyeje? Itabidi nyinyi serikali mwanze kubuild hizo nyumba nilizowaambia. Itabidi mwanze kushughulikia hao wakina mama na hao watoto. Sawa? Kusema mengi siku ya maliza, lakini nina imani ya kuwa President Uhuru Kenyatta na serikali yako pamoja na President John Pombe Magufuli na serikali yako pamoja na wa president wa East Africa ama Africa in general, nina imani ya kuwa mtanisikiliza na nina imani ya kuwa hizi probleme mtazisolve. Sawa? Asanteni sana. Evangelist Helen, African Queen of Peace.